Umepanga kuniangamiza kabisa?
Hiyo familia unachukia ni familia yangu.
Maisha magumu haya, dunia tambara mbovu, ya leo yashindikana, ya kesho hujui. Kwa udi na uvumba, mateso na yakumba, jua likitua. Taka navua, pesa nazivuna, ndoto zatimia, ila mi najua kesho nitakuwa poa, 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 poa. Through my struggles nitatoboa, toboa, toboa, toboa. Baba Josh.
Matilda, umempata?
Eh.
Na alikuwa anakutafutia nini?
Mambo tu na Zawadi.
Si aliniambia Zawadi alimwambia kuteswa. Issue ilikuwa ni nini sasa?
Mama Zawadi aliniripoti kwa Chifu Matata. Alisema mimi nilikuwa nimekidnap Zawadi. Ati alinionyesha picha nikasema simjui na sijamuona.
Ulifanya hivyo? Ulikosea. Wewe unaweza chukuliwa hatua sababu ya hiyo.
Nilikuwa nafikiria tu nasaidia, sikujua itanigeukia. Chifu Matata amesema ni lazima tu nitafute Mama Zawadi nimuombe msamaha. Unajua tu huyo mama venye ako na roho ngumu. Lakini nitajaribu tu.
Na si uende umuombe leo. Unangoja nini?
Alisafiri.
Akirudi tunaenda kumuona. Naenda huko chini kukatia ng'ombe majani, nikiangalia vile mimea iko.
Baba Josh, usiende kwa Big Mama.
Matilda, huwezi niamini. Mimi nataka kuchange na huwezi nisaidia kwa maneno. Sawa tu. Nimeenda. Ala. Umekuwa kama pepo, uko kila mahali.
Wewe ndio pepo kwa kushinda mkihangaisha watu kijijini na hiyo hali yenu duni.
Andrew, Andrew, wachana na mimi ama nitakumaliza.
Oh. Elijah. Umepanga kuniangamiza kabisa nitoke katika hiki kijiji?
Si hiyo ndio imekuwa plani yako? Kunimaliza na kumaliza familia yangu tangu nijue. Hii shamba unataka ni shamba yangu. Na hiyo familia unachukia ni familia yangu. Na hicho kitu niko nacho hutakipata ngo.
Toka. Kwani mimi sina familia? Niko na mtoto abroad.
Niko na mtoto kwa abroad kila wakati. Na mimi niko na mtoto ambaye amekanyaga university.
Mtoto gani? Yule alikanyaga for 2 days. Yule ambaye alichangiwa. Yule ambaye naona akisurura zurura kijijini na gunia chafu kwa mgongo akiokota taka. Huyo ndio unajivunia.
Wewe kuna pesa ulichanga? Kuna shilingi ulitoa hapo? Heri mimi niko na familia ambayo iko na umoja na upendo. Niko na mke ambaye ananiheshimu na ananipenda. Wewe mke wako anakuheshimu?
Unaheshimika bila pesa. Unaheshimika bila pesa. Elijah ndugu yangu, sisi ni majirani. Hakuna haja ya kugombana kila dakika, kila wakati, kila siku. Nimekuja na kakitu tusherekee. To cement our friendship.
Na wewe ni mzee wa busara sana. Labda hii vita tunapiganisha tu na mabibi zetu.
Ni hali ya kawaida. Enjoy yourself.
We. We.
Andrew ni adui yangu namba 1. Na hii pombe ameniletea lazima iko na sumu. We, pombe. Mimi sikuchukii. Lakini yule amekuleta kwangu simuamini kabisa. Afadhali tu nichukue hii majani nipelekee ng'ombe na nikapumzike.
We, kijana.
Msupa. Leo umenikumbuka?
Yaani wewe nilikwambia uende food ukapuuzilia.
Ni vile kazi ni mingi. Alafu pia niliangalia time nikapata imeenda. Ilikuwa already saa 8.
Ndio hiyo food yako hapo. Na doc amesema ukimaliza uende usign contract yako ama utahata kwa payment list.
Payment muhimu. Thanks, nitaenda kusign.
Haya, bye.
Na ulikuwa kwa field? Umeona kama?
Bado sijaenda, nimekuwa busy hapa ndani sana, but nitatry ni make time niende nimuone.
Okay. Thanks kwa food.
Haya.
Josh, haya, hujaanza hata kula?
Nilikuwa namalizia hapa.
Hebu kuja. Come in. Have a seat. So kulikuwa na hii paper nilikuwa nataka wewe usign. Kuna zingine zinafaa kupelekwa in a few minutes. Yeah, any further delay means hautakuwa kwa payroll for some time.
Oh. Okay.
Yeah, pen. Thank you. Sawa, si tutaonana.
Okay, asante.
Matilda ananipenda kweli. We, sasa ndio nitawacha pombe kabisa. Ndio anipende kabisa. Ai, Bwana Chief, umeonekana huku?
Kidogo sijua mpaka nitembelee wanavijiji hapa kidogo niangalie angalie vile wanavyoendelea.
Unajua wewe sio mtu hivi hivi. Ukiona umepitia tu kwa mtu lazima kuna kashida.
Kuna mzee Sitati hapa alikuwa na shida shida zake kidogo na kesi zake. Sasa ndo tumetoka kuzungumza, lakini sasa tuko sawa. Na wewe ukoje vipi kesi yako na Andrew, mnaendeleaje?
Oh, Bwana Andrew, tangu ile siku ametulia kidogo kidogo sasa.
Vizuri sana. Sasa naona ulikuwa uko tayari unaelekea elekea. Tuelekee sote ama?
Itakuwa umenisaidia sana tukiandamana pamoja. Pole kachai kalikuwa kikombe ni kimoja tu.
Usijali, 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 usijali. Wacha nije nikusaidie. Sasa wacha nikusaidie hii.
Sawa.
Naona umebakishia Cindy.
Twende.
Ah, twende bwana. Unafanya kazi nzuri sana.
Sitaki na yeye.
Gundu wa kitaa, wengine watasema niko na kichaa, lakini wananiita gundu wa kitaa. Wengine watasema niko na kichaa, lakini mimi najua yatapita, nitaja kuomoka
Unaona bwana, kazi ya serikali mpaka utembelee kila mtu.
Ndio.
Ujue uhakikishe kila kitu kiko sawa.
Ampeanangi notice ukienda kwa mtu hiyo kazi ya serikali.
Ah, we, sina usalama bwana.
Si mtu anasema akikuja bwana. Unajua wageni saa zingine.
We, hebu we. Yule nani yule? Ngoja, wamuona? Yule nani?
Anafanya nini kwa?
Sina Andrew.
Hey.
Hebu ngoja. Njoo, njoo.
Ng'ana lino khulombe libe lilayi lya makana, mumbe tsingufu, omukunda kuno kube kwanje, omukunda kuno kube kwanje abakuka. Mundu wundi alakharerakho eshifwabwi khandi tawe. Ibe inyanga yokhumalirikha.
Andrew, unafanya nini hapo?
Bwana Chief, nilikuwa naomba.
Unaomba kwa shamba ya wenyewe.
Ndio freedom of worship ama?
Fukua hicho kitu umezika hapo.
Mimi sikuwa na Biblia, sikuwa na chochote.
Unachimba chimba nini hapo?
Hakuna. We, pombe inakugeuza unakuwa Juliana. Ukilewa naongea mingi.
Mimi sio mlevi na usione vile ulikuwa umeniletea pombe na nikaikataa.
Alikuletea pombe?
Ndio.
Uongo, uongo. Hakuna pombe mimi nikuletea wewe. Wacha uongo.
Haya. Hiyo kitu ambayo ulikuwa umechimba chimba hapo toa.
Hakuna kitu Chief.
Andrew. Andrew, usinipime wazimu wangu. Umesikia? Toa, toa, toa hiyo. Elijah, chukua hii. Hizi vitu zako hizi. Ah, pita mbele. Pita mbele. Pita, twende, twende. Hii mambo gani unafanya? Twende, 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 twende. Nimekwambia twende, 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 twende. Mimi ndio ninasema, sio wewe.
Matilda, mbona unafanya kazi nzito?
Ah, imebaki tu kidogo, usijali.
Daktari alisema usifanye kazi nzito. Sitaki urudi hospitalini.
Hata huyo daktari pia alisema niwe nikifanya mazoezi, nisikae idle. Ebu keti nikuletee uji. Ndiyo uji. Na mbona hukumaliza hiyo?
Nilikuwa namalizia alafu chief akapitia hapo. Tukaanza kukula story na yeye.
Ni kuhusu ile mambo ya Mandi ama?
Hatujaongelea mambo ya Mandi. Chief alikuwa tu anatembelea wanakijiji akiangalia kama kuna shida anatatulia. Hebu ngezi tumepata nani kwa shamba?
Kwa shamba. Nani?
Andrew. Ako huko anachimbia chimbia tu uchawi na madawa.
Na mkamwacha?
Ah, sisi tumuache. Chief amemshika ameenda naye kwa ofisi. Hata inafaa tuende huko jioni tukaongee.
Huyo mzee alisema hatawahi pumzika, lazima amalizane na familia yangu. Lakini kila kitu anatutakia kitamrudia.
Haleluya. Amina.
Leo umenifurahisha.
Hadi ukasema amina. Hey, hii ni miujiza. Haya, malizie kunywa uji, mimi niende kupika na kuja. Nisaidie hizo niende nazo.
Na leo unapika nini?
Saga, na pia kuna mala. Leo sapa itakuwa tamu.
Niletee kijiko hapo.
Doc, a minute please.
What's the urgency?
Sio urgent, ni kuhusu ule mtoto mwenye ako pediatric ward.
Mgani? The one I just signed his discharge papers. Lily, I have so many patients. Just go straight to the point.
Dr. Teddy alileta after you had left.
Why? Why now? You told me this girl has been here for weeks after being discharged. You hawezi lipa bills. Okay, what did I tell you?
You asked me to collect all the files nikuletee ndio upeleke Chief Matata aone kama ata chip in.
Then what happened? Juu nimeshapeleka Chief Matata documents. Hii ilikuwa wapi?
Sorry Doc, ni vile nilisahau kuchukua after nimepelekea Dr. Teddy a sign.
Lily, hakuna vile naweza saidia. Just look for a way to fix this. Ah, by the way, Chief Matata amekubali kupatia transport allowance. Maybe you can use that to fix this issue.
Hodi.
Hala, si already uko ndani?
Ni nini mbaya?
Wewe sema kitu imekuleta hapa.
Lily, hii hasira yote ni ya nini?
Chief ametuongezea mshahara.
Congratulations. And hiyo si ni good news ama?
Ni kama hata sitakula hiyo do.
Mbona?
Kuna huyu mtu alizaliwa na walishindwa kulipa bill, so nilikuwa nafaa kupea Doc hii file apeleke chief, but nilisahau, so Doc amejam vibaya sana.
We, so ndo umeacha hiyo mzigo.
By the way, nilipitia kwa kina Kama.
Ah, ulimpata?
But nilipata Andrew alikuwa anachungulia chungulia huko. Alafu vile nilimuuliza, karibu aniue.
Andrew. Huyo mzee mambo yake si mzuri. Nitapitia kwa kina Kama jioni nijue alikuwa anatafuta nini.
Ni kama anasema
Anasema ako sawa, akikuja ataniambia what happened.
at least ako poa.
Huyo Andrew, kuna kitu haiko sawa.
Oh.
Jambo bwana chief.
Naam, salama salama.
Mimi ni bwana Justus Maloba. Mimi ndio youth leader hapa kwa hii kijiji.
Oh, karibu sana, karibu kete, karibu karibu.
Asante sana chief.
Naam. Karibu sana.
Asante. Naam chief, mimi silali na amani kwa sababu ya ile vituko huyu jamaa Mamba amefanya mtaani. In fact, hata utulivu je tulijarudi hapa mtaani. Tumeogopa kwenda shambani. Akina mama hata hawaendi kuokota kuni anymore. Alafu wewe unaniambia umetoka jijini bila hata jibu yoyote.
Hapana, sisi kitu ambayo nitakwambia kwa sasa, hili jambo la mamba tunalifanyia kazi na serikali, unajua haishindwi na jambo lolote. Kwa hivyo hivi karibuni, msijali, tutamkamata mamba.
Lini? Lini Chief Matata? Kama tumefariki tukaondoka.
Hapana, hapana, hapana.
Wajua mimi nimetumwa hapa na mayouth kuzungumzia hii issue. Na kama hakutapatikana solution, Chief wameshatishia kuandamana. Na mimi nawaunga mkono. 3 days za maandamano.
Usijali, angalia hii mambo, mseme mnaandamana, Munaanza kuleta fujo, hakuna kitu itasaidia. Unaona? Eh? Ile sawa ni si wanakijiji wote tukae chini tuone huyu gaidi Mamba tutamkabidhi vipi. Mimi naomba mtulie, suluhisho itapatikana.
Chief, una habari kwamba Mamba alionekana usiku wa kuamkia leo Forest Road?
What? Mamba? Mamba.
Ona sasa vile uko nyuma. Who's really safe? Mamba ameonekana usiku wa kuamkia leo. Wazee wakitoka kule sokoni, wale wa kuuza ng'ombe, akawanyang'anya pesa zao na ameshajeruhi mmoja wao akawa hali mahututi. Hivi tunazungumza. Yaani hata hauna kitu cha kuniambia. Chief Matata, tumepoteza wapendwa wetu kwa sababu ya huyu huyu jangili. For your information, huyu amejeruhiwa ni babangu mzazi. Na amejeruhiwa vibaya sana mpaka hata hatuna matumaini na yeye tena. Tutampoteza. Tukianza kugoma, utatulaumu bwana Chief.
Mamba. Mamba.
Wananiita gundu wa kitaa, wengine watasema niko na kichaa, lakini mimi najua yatapita. Nitaja kuomoka, nishike dinga, nyumba ya kifahari nitakaa, nipate hata binti atayenifaa, kwa kuwa mimi